Kwenye afya, mgeni rasmi, tumepokea shilingi milioni 800, milioni 500 na milioni 300 kwa ajili ya kuendelea kumalizia ujenzi wetu wa hospitali ya wilaya, na kazi inaendelea. Kwenye mradi wa maji, maeneo haya yalikuwa na changamoto ya maji, ndugu mgeni rasmi. Tunavyozungumza kuja kuhitimisha sherehe za CCM katika eneo hili. Eneo hili la Nangale kulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi na wananchi wa hapa na Mheshimiwa Diwani Shayai mwalimu wetu, tumekuletea milioni 192 kwa ajili ya kisima kirefu kilichojengwa na World Vision. Abasheka minzarugowe mlabe kokela no mkuu wa wilaya. Ni wangu mlibato no mkuu wa wilaya Ntale. Hiyo ndiyo kazi ya CCM. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye elimu tumepokea zaidi ya bilioni 3, na hapa ndo kwenyewe mgeni rasmi. Nataka nikuhakikishie wananchi wa wilaya ya Itilima, mtu asipowajua na kuwatambua anaweza akasema sio watu wa maendeleo. Mwaka 2013 tukiwa na DC anaitwa Bundala, tulienda katika kijiji kimoja kinaitwa Manasubi, tukakuta wananchi wamechanga fedha, wamejenga shule ya miti na wakaajiri mwalimu wao. Na mwalimu ukimsikiliza hajui anachokifundisha, lakini wao imani yao ni mwalimu. Tukasema kazi hii tunaichukua. Ndani ya miaka hii mifupi tukajenga shule 16 na zimefunguliwa. Lakini nataka niseme ndugu mgeni rasmi, sisi tulicheleweshwa na viongozi wasiotaka maendeleo. Na mimi nilipoingia kwenye serikali nikawaambia mimi nataka elimu. Japokuwa walikuwa wakiniambia natasomile embabo na unene nani asomile lulu ya. Na male nilisinzi kwa ajili ingwe. Kwa nataka kama maendeleo, nataka ka elimu. Paka jana Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na asilimia 78 ya watoto wetu ambao wamekwenda shule, bado 22.